So guys, saa hii kukuja Saudi sana sana ina work out haraka kwa mtu mwenye ako na passport. Ukiwa na passport hivi na uko na pesa zako unajipeleka town hivi hivi kujishughulikia ticket, fare, agent anakuchukua kama hot cake. Hot cake. But kuna kitu nataka niwafunze saa hii, like niwaambie maybe itakusaidia mwenye uko hapo nje. If utaenda kwa agent na uko na passport na umejilipia everything yako, ukienda kwa agent, ile medical ya kwanza mtu hufanyiwa, take that result. Hizo result itisha, ujionee we mwenyewe chenye kiko kwa mwili wako. Ama si hivyo, before uende kwa agent, enda jipeleke we mwenyewe ufanyiwe medical, pimwa mimba we mwenyewe. Juu siku hizi iko hivi guys, niko na wasichana wawili so far wana complain hii kitu. Ni my ex girlfriend. Walienda kwa agent. Kuenda kwa agent wako na passport, wako na, unaona wako na pesa tu kujipeleka town hivi hivi, hawaitishi agent, na ma agent wanataka hawa watu hawaitishi tu pesa na hawapelekwi training. So kwenda kwa agent medical wakaenda, kumbe medical ilipata wako na mimba, ilikuwa ndogo. Unajua ukifanyiwa medical ya damu inaonyeshanga hadi mimba ya siku kama 7. So walikuwa na mimba. Wakafanya kila kitu, unajua hawaendi nini, hawaendi training. Agent akawaambia kujeni mkae kwangu before visa itoke, ndo mkate ile gharama ya kusafiri sana, kusafiri kuja kuenda kurudi. Akawapeleka, huyo agent ako na hostel, akawapeleka kwa hostel. Kuwapeleka kwa hostel aliwapea dawa ati na my ex girlfriend mnatuangushanga sana. My ex girlfriend mnatuangushanga flat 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 kabisa sometimes. Akawapea dawa ati daktari amesema mweke hii chini huko, sijui ni ya kuosha nini na umeze hii ingine. Wakaweka chini na kumeza, kumbe agent amewatolesha mimba. The next thing after few hours wasichana walikuwa na bleed, wawili walikuwa na bleed kaa kitu ingine. Sasa wako Kenya hadi saa hii. Walikuwa na bleed ku bleed serious kabisa. Kumbe ni mimba wametolewa. Kutoka hapo ile kubleed imekuwa mingi juu mimba ilikuwa kidogo, ni wapelekwa hospitali. Ile bili ya hospitali ni wao unaisimamia, si agent, ni wao waliisimamia. Na hadi saa hii hawajakuwa poa in a way that wanaweza kuja Saudi. If uko Kenya you are planning to come in Saudi Arabia, ebu kuweni macho. Usikubali agent akudungishe family planning. Usikubali agent akutoleshe mimba. Usikubali. Kuna wengine bado ma agent siku hizi wanaambia mtu au wanaume eti nilale lala na mimi, eti ukienda Saudi I will be protecting you, eti shida ikikuwa mingi nitakubadilisha nyumba. Na sisi nyinyi mko desperate, mnatafuta protection instead of upige magoti utafute protection from God, unatafuta protection from agent mwenye hata hajawahi fika. Some of those agents mbali mahali mtu amefika mbali ni Mombasa, ama hata Nakuru kwao, ama hata Maukambani mahali huyo mtu amefika mbali. Hata Tanzania jirani hajafika, Uganda hajafika. Uko hapo unajipendekeza kwa mtu atakuprotect, atakubadilisha nyumba, atakubadilisha, anajua Saudi aje. Unalala na agent. Umelala na agent kama ashamaliza kukufanyia medical. Okay? Si kama mnanielewa. Ushamaliza kila kitu, you are traveling like tomorrow and then today night unalala na agent. Ukilala na agent, unatoka Kenya unasafiri. Ukifika Saudi kupelekwa medical after 3 months uko na mimba. Ile mimba ni ya nani? Unaanza kuwekelea mwanaume ulikuwa na yeye Kenya. Naye mwanaume anajua vizuri sana ile mimba si yake. Unatesekea Saudi na mtoto ama unatesekea Saudi na mimba? Kwa siku hizi niliwaambia kutoka na mtoto Saudi ni ngumu. I'm talking this because of someone I know na sitamtaja. Unakuja hapo unatesekea Saudi, unapelekwa kwa ofisi, unaekanishwa huko, unazalia kwa ofisi. Ukishazalia kwa ofisi, mwanaume mwenye ako Kenya uliekelea mimba anaanza kuikataa. Okay? Agent hasha kublock the moment ulitoka Kenya. Wenye mnajiachilia hivi hivi mnalala hapo na maagent, mjue mumekosa akili sana. Ufai kulala na agent in the name of kukuprotect. Guys, you have to know that hawa maagent wako kazi, hata wajui huku kuna kuanga aje. The moment unatoka Kenya, only God can protect you. Kupata boss mzuri, kuangukia mikono mizuri, kuishi vizuri Saudi ni Mungu, si agent. Whether you sleep with the agent ama ukose kulala na yeye, hakuna kitu atakusaidia nayo. Hakuna.
If uko Kenya una plan kukuja Saudi, wacha hata wacheni kuongea mambo na mapenzi na hao maagent. They will use you. Kuna wengine bado mnatoka huku Saudi, unafika Kenya, unataka kuenda wapi? Agent anakudanganya na kupeleka Canada. Unafika anakuchukua, analala na wewe, unampea pesa, hakuna Canada unaenda, anakukulia hivyo. Sijui kwa nini sisi wasichana tuko Gulf, tuko Saudi tunatekiwa advantage by a lot of people. Watu wengi wanatake advantage na sisi sana, wanatu misuse sana. I don't know why. Tukijaribu kukua wakali kwetu. Leo tu ndio tulikuwa naongea about that thing. Wasichana tuko Saudi, tunafika huku mtu ameteseka, unateseka, unaingia kwa media. Instead of utumie media kutengeneza pesa, unatumia hii media kupeana pesa uko nayo. Watu wako Kenya wanatumia media kutengeneza pesa, mtu wako Europe anatumia media kutengeneza pesa, mtu wako USA anatumia media kutengeneza pesa. Wewe uko Saudi, kazi ya contract yenye inawezaisha anytime inawezaisha hiyo kazi, unatumia media kupeana pesa yenye uko nayo. Guys, tukueni careful. Niliwaambia mimi sijui ni kwa nini, lakini tukue careful. Na wenye mnatoka Kenya, nimesema before uende medical, make sure you know yourself. And if utaenda medical, before udungwe any shindano, upewe any dawa, chunguza ujue ni ya nini. Kuna wengine mnasemanga wewe agent alinidungisha shindano sijui nimebleed. Unafika Saudi una bleed for 6 months, una bleed non-stop. Kuna hizo kesi nyingi guys. Unasikia msichana akikwambia mimi nimekuja Saudi nimeishi kubleed, nimeishi kubleed. Manake ulienda pale medical, agent akaona hauna mimba na akakudungisha shindano ya miezi 3. Kale kashindano kanaharibikianga mtu kabisa. Ukifika huku inaanza kukuletea shida ukiwa huku. It's so sad guys. Tukuwe tunajitetea, tukuwe tuko na sauti ya kujitetea guys. Hii kukuja kazi haikuangi ni kama tunafanyiwa favor. Hatufanyiwi favor yoyote kukuja kazi. Unafaa ujue hivyo before utoke Kenya, just know that haufanyii mtu favor kukuletea, haufanyiwi favor kuletwa kazi. Unaletwa kazi, huyo agent analipwa na ni hivyo. So usikubali agent akufanyie kitu mbaya, either alale na wewe, akutoleshe mimba, akudungishe family planning kama hautaki, usikubali, si ndio? Ya, na ukifika huku tu omba Mungu akusaidie, manake hao maagent hawasaidiangi. Agent wa Kenya hawezi kukusaidia guys. Whether atakuwa mzuri kwako, even mimi agent wangu ni mzuri kwangu, tunaongeanga. He is scholar. Tunaongeanga vizuri sana, lakini hawezi nisaidia. That one I know. Hawezi nisaidia. Huku ni wewe na Mungu wako. Maombi tu guys. Kaa chini tu ambia Mungu protect me. Kalas. Mengine wacha kuforce. Usiforce eti upanulie mtu miguu eti ndio akuprotect. Anakuprotect na nini? Kwa mfano, anakuprotect na nini? Wasichana tuko Saudi tujipende na tujifunze like tukatae kutumika, tukatae kutumika kabisa. Juu tunatumikanga vibaya sana guys. Mimi sometimes naangalianga msichana ako Saudi ametumika hivi nasikia vibaya sana. Si poa. Si ndio? Thank you so much for watching. Bye.